Order members, mimi nataka kuchangia hii mada ya Honorable Member Obiero kusema is American using Kenyans, Kenya Africans badly. Unajua ilisemekana ujana ukula uzee, uzee ukula uja. Kama kuna mtu kama wewe ni mzee, kama Kenya ni mzee na yake kutumia ujana yake mzuri, wacha America ikule. Number one, we have no resources. Kama unapata samaki natoka Nyanza region huko, lakini headquarter iko Thika na wana hata mto. Unapata sukari natoka Mumias huko Western, lakini headquarter iko wapi? Limuru hapa Kikuyuni. So hata sisi pia wacha headquarter ya Superpower iko America. Kwani sisi si watu wengine? Sisi kama you see, niliwaambia kitu moja hapa na mtasikia. John Luther King said this. At one day the blacks and the whites will ever eat together. Na naambia ndugu zangu wa Kikuyu na Waluhya na Wakale, one day you will come to eat the Luos together in the one same table. Na hii same table ni njaa. Imefika wakati imefika. Sasa hii unasikia mpaka hao Wadhiong'o wanasema ati wako na njaa. Unasikia Mkale anasema sijui maziwa imerudi chini. Sijui mambo ya nini. So I'm saying Wadhiong'o ni watu kutoka Mount Kenya. In a short term. Now, when was this was said, it was 40 years ago. Akasema the whites and the blacks one day eat together. And kuna mtu alisema ati Mjaluo hataikuwa president. I'm telling my friend. When wakina and this the one black man said, "I can see the glory from the mountain. It will pass, will come to pass." Obama alikuja akatoka kwa the poorest family in America and became the president. Na mimi nasema unasikia Mluhya anakuja kutusi Jaluo hapa. Na Mkikuyu na Mjaluo amekuwa president mpaka America. Nyinyi hata Tanzania hamwezi kuwa hata prime minister. Alafu kuja tu hata sio wacha leo tuongee mbaya. Niambie, apart from Luos, is anybody amekuwa kuwa senator akakuwa president Kenya and abroad? Mjaluo peke yake. Si ndio wazungu tulibaki. Fuateni sisi tuwape direction. Na ndio kwa nasema mambo ya kingpin, unasikia kingpin ya Nyanza inakuja kuongelea na Mluhya. Inakuja kuongelea na Kikuyu. Anaenda baki after Raila. Hiyo ina concern nini? Wewe angalia, nenda baki na waru, nenda baki na kuku huku kwenu. Hii yetu kwa nini hii yetu inakuwa na center of interest? Na mimi nashangaa sana. Jaluo ni kama Kizungu. Kila mtu anataka kujua. Unapata mpaka Kiswahili mpaka unapata Korea anataka kujua Kiswahili ati welcome Kenya haina matata. Anasoma kitu hajui maana yake. Hiyo ni kama Jaluo, utapata everybody interest ni Jaluo. So we are saying this. Fuata sisi mtapata baraka. Baraka zote za Kenya ilikuwekwa wapi? Mount Ramogi Hills. Ndio kwa maana unasikia Ruto si alipitia kwa baba, akakuwa president. Alafu anasema ati hiyo ni baraka. Unapita kwa Mungu unapata kitu kidogo. Mtapata ikuja kanona Got Ramogi. Atule kuja kanona. Ababu na mambo kanona. Alafu nakuja kutusi Mjaluo. Badala mseme asanteni sana mandugu zangu, nyinyi ndio baraka zetu. Na Waluhya waliambiwa vizuri sana. Hakuna siku mtaongoza kama hujapita Lake Victoria. Alafu mwingine anakuja hapa na kiatu moja mwaka mzima, anakuja kusema ati Jaluo sijui nini. Asante sana Mr. Speaker, mimi niko na uchungu mingi zaidi sana. Mimi naambia kila mtu Kenya kuna kabila moja, hii ingine ni others. Kabila yote ni Luo. Hii ingine watazidi kukaa. Hata Ruto amekalia tu kama caretaker. Yeye si mwenye plot. Ruto ni caretaker, lakini usipiga caretaker. Wacha caretaker afanye kazi yake, kuleta risiti, lakini bank account ni yani? Alienda Vihiga kateka tu cattle dip. Lakini Luo Nyanza uki promise asa hiyo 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 hiyo. Kwa hivyo hao ni plot. Niambie county gani iko na highway kama si Kisumu na Nairobi? Niambie ingine. Vihiga iko na highway. Ila ni one way traffic. Inakaa kama kwenda Soweto. So we are the landlords, we are the custodians of Kenya. So nyinyi wote mnakuja tu kukaa, ile siku tutaamua kuwafukuza. Ni vile baba nakuanga na huruma mingi. Ile siku nasema hii watu wote watoke tubaki tukiongea lugha moja, mtaenda. Asante sana Mr. Speaker, time yangu imeisha.